Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka hapa nikusogezee maoni ya Watanzania baada ya huyu meneja wake Zari Boss Lady kuwa amemchana Shakibu kwamba jamaa anatakiwa ajiamini, jamaa anatakiwa awe mwanaume, yani aondoe kutojiamini, kwa sababu Zari Boss Lady kamchagua Shakibu miongoni mwa wanaume walio wengi sana, matajiri maarufu, lakini Zari kamchagua Shakibu. Maanake Shakibu anatakiwa ajiamini na atambue tu kwamba chochote ambacho Diamond Platnumz anakuwa anakifanya kitakuwa juu yake, kwa sababu Diamond ni star. Kwa hivyo ile roho ya kutojiamini Shakibu anatakiwa asiwe nayo, na atambue kwamba Diamond na Zari wana watoto. Unaona bwana. So amezungumza vitu vingi sana, nimesha kuelezea. Kwa hapa nataka tu nikusogezee comment za watu wanasema nini, alafu video kwa wale ambao hawajaiangalia nitakuwekea mwishoni. Huyu akaja akasema kwamba anasema ndio maana napendaga sana, ndio maana mimi napendaga sana, Zari Boss Lady. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka Shakibu mtafute Mange Kimambi ndiyo management yako. Kwamba aliyeongea si meneja wa Zari Boss Lady, basi huyu hapa anamwambia Shakibu pia mtafute Mange Kimambi ndo management yake, ili jamaa aweze kutoa malalamiko yake. Yakaja akasema mimi nachokiona washirikiane wote, Diamond Platnumz pamoja na Shakibu watoe ngoma. Yakaja akasema pia kwamba second in the morning ni broken English, Diamond Platnumz aliongea but ilikuja na meli hakuna shida. Kwamba bwana Diamond Platnumz alitoa boko, aliongea Kiingereza fake, broken English, Kiingereza cha hovyo hovyo. Lakini huyu hapa anasema hakuna shida kwa sababu kilikuja na meli. Huyu akaja akasema pia kwamba unaleta nini mezani, nikikumbuka hiyo kauli ya Zari Boss Lady machozi yananitoka. Yakaja akasema kwamba labda Zari anamtishiaga Shakibu, kwamba labda Zari anamtishiaga Shakibu, hatuwezi kujua. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mume wa Zari ni kijana mdogo sana. Kuendelea kuishi na Zari Boss Lady anaendelea kupoteza muda wake kwa Zari Boss Lady. Kwanza Zari ana watoto watano, watatu wakubwa. Pili, kumzalia Shakibu ni mchezo wa patapotea. Tatu, haheshimiki kama mume mpaka meneja anamtukana. Ina maana Zari huongea mengi kwa meneja wake kuhusu mume wake. Kwa hayo machache tu, huyo mume anaendelea kupoteza muda wake kwa Zari Boss Lady. Anatakiwa afikirie maisha yake kuliko kufikiria utajiri wa mkewe kabla hajachelewa. So huyu hapa anamwambia kwamba meneja inawezekana aga anaambiwa vitu vingi sana na Zari Boss Lady, ndio maana meneja ameweza pia hata kuingilia na kumchana Shakibu kwamba jamaa anatakiwa anatakiwa awe mwanaume na sio kujilizaliza kwenye mitandao ya kijamii. Yakaja akasema second in the morning, kwa sababu kwamba wapigane tu ulingoni. Anasema hii dunia ina mambo. Yakaja akasema kwamba wife superstar kwamba wife superstar husband poo, lazima shiti wepo. Akaja akasema kwamba Shakibu yule mwanamke sio size yako, lazima upelekeshwe mzee. Yakaja akasema second in the morning, akaweka emoji ya kulia. Hasa kwamba hana kazi huyo Diamond Platnumz, sio mzungu, ye Kiswahili tu. Yakaja akasema kwamba second in the morning ni lugha isiyoeleweka, au anasema kwamba na kufahamishwa, naombeni kufahamishwa. Yasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba macho yetu tu. Second in the morning alisema Kiingereza kisichoeleweka. Second in the morning, lakini Shakibu anadhalilishwa jamani. Tafuteni walevo yako, tafuta walevo wako mzee. Achana na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba to be honest, hata mimi siwezi kuonaga mzazi mwenza wa Wa bebi wangu wakiwa vile ka Diamond Platnumz na Zari wakiimbiana nyimbo wakicheza. Anasema kwamba da, niko na wivu sana. Shakibu is right bwana. Akaja akasema mimi kiukweli naona Shakibu hafanani na Zari, ni bora atafute wa level yake.
Shakib, Shakib, look at what you made me do. I'm compelled to do this video and I'm doing this. Have you ever heard the phrase tough love? This is it. Look, just for those that don't know, Zari put out a video speaking about how she chose Shakib as a husband. And this is the second time she did something with the baby daddy on camera, right? And it blew up the internet. Whatever she does blows up the internet. Now, I want to see different perspectives here. So how Shakib sees is basically he's being disrespected by the both of them. Now, Diamond knows that what he's going to do every day will always top you, Shakib. And here's why. Because he is a superstar. Zari has made a name for herself and you haven't. That second in the morning mother has the right to clown you every time. And here's why. One, no name was made for you. Two, you've been chosen by literally the biggest influencer in all the whole continent, the biggest star in the whole continent, and you pulling insecure moves. Why wouldn't he clown you? Why? Explain it to me. The tough love, excuse me, the tough love I'm trying to give you is make you understand that you got to go out there, stop being insecure, and you could start by making a goddamn name for yourself. I mean, all that testosterone of boxing that you're doing and you still insecure? I mean, why don't you tell Diamond, okay, because you feel disrespected by him, man up, come to the ring, let's talk. Let's kick each other's ass and see who comes up on top. I doubt he would come, but that is just an example that you got to man up instead of being a sorry ass person. Now, I love you and all. I've met you more times than I have with Diamond. I've only met the second in the morning guy probably 3-4 times. I'm at home, my son crying. I've only met him a handful of times. You, I've met a lot of times. And I've given you a lot of advice, and you have not taken those advice. What do you expect me to do? Just be quiet? Now, Zari's got to keep talking about it on the internet. She's a superstar. She can do whatever she wants. She is in a realm where everything that happens in public eye, she can manage that. But a private life at home is something that you were supposed to manage, and you were so goddamn... Look, anybody would be happy to be in your position. Anybody just to have a day with it. Hell, a picture would make them a star. How many hundreds of thousands of followers have you gained from just being with her? Just being with her. How many hundred thousands? You have not taken good advantage of that. You have not made a brand out of yourself. Whose fault that is? Second in the morning? Nope. It's yours. Zari's fault? Nope. It's yours. They got kids together. 2 kids. And out of those 2 kids, I mean, Lord forbid something happens to any of the 2 of them, baby daddy or Zari, and nobody could take place to take care of the kids. I would have to step in because I love Zari that much to care for her kids, right? But you don't have kids with that. That puts you in a little bit of a disadvantage. I get that. But you got to step up in ways that nobody could because you have that shot with this woman. I was there at your wedding. I was there. All right? I made some comments in that wedding bigging you up. And you got to show insecurity? Nah, bro. You got to do better. And I do this because of tough love, man. I can't sit back here and watch Zari fall apart. I'm a defender through and through. That's that. But I can't watch her fall like for a guy that's that weak and gets weaker and weaker again. You've got an opportunity of a lifetime. Man up. I don't want to be sending these videos over and over, bro. Man up.